Mbalimbali ni radhi nchini wamejumuika na ulimwengu kuadhimisha Ijumaa Kuu, yani Good Friday, kukumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kupitia maandamano ya njia ya msalaba.
Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin kwamba viongozi wa kidini wamesisitiza umuhimu wa unyenyekevu, upendo na amani na uwajibikaji kwa walio mamlakani.
Ijumaa Kuu, siku ambayo Wakristo kote duniani hujumuika kuadhimisha maandamano ya kumbukumbu ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo.
Kituo cha pili.
Katika kanisa Katoliki la Our Lady of Assumption Embu, maadhimisho yalianza eneo la Ndumari kisha kufululiza aste aste hadi kwenye kanisa. Waumini walitua katika vituo 14 ukiwa ukumbusho wa alivyotembea Yesu hadi Kalivari. Katika kanisa la Consolata Shrines jijini Nairobi, waumini, viongozi wa Katoliki na viongozi wa kisiasa walijumuika kuadhimisha sikukuu ya Ijumaa.
It reminds us how to be human and how we are to be just and loving and forgiving to our brothers and sisters.
Na tukiifuata na kusali tutasamehewa dhambi zetu.
Wito umetolewa kwa viongozi wa kisiasa kuwa kipaumbele katika kudumisha amani na umoja wa Wakenya.
Let us listen to Kenyans instead of governing ourselves. We can't govern ourselves, but we can actually serve Kenyans by dedicating selflessly to them.
Kanisa la St. Anne na Joachim of Riara, kaunti ya Kiambu, waumini walifuata mkondo huo huo. Padri Gabriel Kiranga akiwataka wanasiasa kuwajibikia jukumu walilotwikwa na wananchi na kukoma kutangaza michango wanayotoa kanisani.
Yote yanayotendeka, iwe ni siasa baya, mambo yasiyosaidia mtu wa kawaida, tunayo matumaini kwamba wakisikia sauti ya Mungu watawacha mambo mabaya ambayo wanafanya, siasa mbaya, corruption, kupigana na siasa isiyosaidia watu.
Katika kaunti ya Bungoma, kanisa la Kristo Mfalme na St. Crispin's ACK waliongozana kuadhimisha maandamano haya.
Tukumbuke majibu yale tunatakana kuwajibika katika jamii yetu kama Wakristo, kusaidia wale hawana kitu na pia tusaidie nchi yetu. Tuwe na amani, tukumbuke Yesu alikufa kwa sababu yetu.
Tunaitwa to be servants, kukuwa watumishi. Siku hizi kila mtu anataka awe mkubwa, kila mtu anataka atumikiwe, kila mtu anataka atumie yule ambaye ako chini ya mamlaka yake kwa njia iliyo mbaya.
Na katika kaunti ya Kakamega, Wakristo hawakuacha nyuma wakifuata mkondo huo kuadhimisha kumbukizi za Yesu Kristo.
Wakati mwingine tumeshuhudia badala ya kuwaunganisha Wakenya ni kuwagawanya katika misingi ya kisiasa au kikabila, na hiyo imeleta mafarakano na watu hawaaminiani, watu hawapendani. Sasa watu ni kama wa mirengo ya siasa fulani au ya mahali fulani fulani, na ndio sababu tunaomba ya kwamba wanasiasa kweli tuchukue mfano wa Yesu Kristo.
Katika kanisa la AIC Nuru mjini Kitale, askofu wa kanisa hilo Benjamin Tarus ametaka ushirikiano kwenye nyanja zote nchini.
Tungependa kuona ya kwamba nchi yetu imekaa kwa amani, watu wafanye kazi zao kwa mazingira ya amani. Tungependa hata pia kuambia wale ambao ni ya wenzetu wa siasa ya kwamba tuzingatie amani katika nchi yetu.
Elgeyo Marakwet, vijana katika wadi ya Kamarini kwenye eneo bunge la Keiyo Kaskazini wametumia fursa hiyo kujishirikisha kwa michezo ya kandanda. Emmanuel Kiplimo ni kiongozi wa vijana hao.
Wakati Yesu anapofufuka pia aweze kufufuka katika mioyo ya vijana wetu, ili sisi kama vijana pia tubadili mienendo yetu, tuweze kuja kuwa pamoja, tuweze kuwa katika ile njia ya kufanya maendeleo katika jamii na kukuza talanta yetu kama vijana.
Wanji Sostin, TV47.